Ya mauaji ya wanawake kuongezeka nchini, polisi wakitumia vitoza machozi dhidi wa waliofika kuandamana. Maandamano haya yanajiri baada ya idara ya polisi kusema kuwa wanawake 97 waliuliwa katika miezi 3 iliyopita. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Jijini Nairobi, mamia ya waandamanaji walijitokeza katika maandamano dhidi ya ongezeko la mauaji nchini dhidi ya wanawake. Katika miezi iliyopita, zaidi ya wanawake 97 waliuawa kulingana na idara ya polisi, wanaharakati wakidai haki na kuharakishwa kwa uchunguzi unaofanyika kuhusiana na mauaji haya. Hata hivyo, nia hii yao ilikatizwa baada ya vuta ni kuvute kutokea kati yao na polisi waliotumia vitoza machozi dhidi yao, wengine pia wakikamatwa. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamekemea vikali matukio haya, wakidai wote waliokamatwa kuachiliwa. Na katika kaunti ya Kakamega ambako visa 12 vya mauaji ya wanawake vilirekodiwa, wanaharakati wametaka kesi hizi kusikizwa na kuamuliwa kwa muda mfupi ili kutoa haki kwa waathiriwa.
Ukikuja hata kwa national data unapata watu hawana uhakika ni watu wangapi ambao wameuawa. Na sisi wenye tuko vijijini tunaona hizi cases, tunaona hawa watu wakitembea scot free.
Wanaharakati katika kaunti ya Busia pia hawakuachwa nyuma, wakiitaka serikali kuweka kanuni za adhabu kuhusu swala hili ili kuhakikisha waathiriwa wanapata haki.
Maybe it's time we started a conversation on having a femicide phrase in our penal code so that perpetrators who kill women and go scot-free cannot continue to use the gaps within the law to evade justice.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Mbali na